Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa, ninayekuletea tafakari ya neno la Mungu katika kipindi hiki cha sala ya asubuhi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu ungane nasi tunapoanza hadi tunapomalizia. Basi kwa kumheshimu Mungu niongee maneno machache ya kukaribisha uwepo wa Mungu mahali hapa. Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo mema sana. Umetupa tena siku ya leo, ni siku ya baraka, ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya kupelekwa hatua nyingine tena. Maana ulisema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na unapotupa siku baada ya siku, unalenga kutuinua na kutufanya kuwa watu wakuu katika maeneo uliyotuweka. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amina. Basi nina mstari mmoja ambao natamani tutafakari asubuhi ya leo, Yakobo 4 mstari wa 8. Yakobo 4 mstari wa 8. Yakobo 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Naomba nirudie tena. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Maandiko yanaposema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, kuna mambo machache ambayo nataka tuyaangalie hapa. Maandiko hayasemi Mungu atatukaribia. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kumbe kama unatamani Mungu akukaribie, ni muhimu sana wewe ukamkaribia Mungu. Ni muhimu sana wewe ukawa ndio sosi ya kumtafuta Mungu. Ni muhimu sana wewe ndiwe ukawa mwanzo, wewe ukawa chanzo cha kuonyesha kwamba unamhitaji Mungu. Ni kweli maandiko yanasema yupo mlangoni anagonga, atakayesikia sauti yake na kufungua mlango ataingia kwake na kufanya makao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu wetu tunayemwamini, Mungu wetu tunayemtegemea sio dikteta. Alitupa uhuru tangu Adam na Hawa walipovuruga kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo ili Mungu awe na nafasi kwenye maisha yako, lazima wewe umpe nafasi. Ukimkataa ukawa mbali na yeye, wala hata kudisturb, wala hata kusumbua. Lakini ukimuhitaji ukawa karibu na yeye, na yeye mwenyewe atakuwa karibu na wewe. Maandiko yanasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kinyume chake pia kinakubalika. Kama humpendi Mungu na humtafuti kwa bidii, yeye hawezi akakupenda na wala hawezi kuonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena hiyo point. Kama haumpendi Mungu, yeye mwenyewe hawezi kukupenda. Lakini pia kama haumtafuti kwa bidii, hawezi kuonekana kwenye maisha yako. Ndio maana ya nawapenda wale wanipendao, ninawapenda wale wanipendao. Kwa hiyo kumbe Mungu ana upendo mwingine wa ziada pale ambapo unakuwa umemkaribia, pale ambapo unakuwa umeonyesha kumhitaji kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, unapomkaribia Mungu na yeye atakukaribia wewe. Kuna watu ambao mambo yao wanavyoyafanya hawana uhusiano na Mungu. Umeamka asubuhi, haujamkumbuka Mungu, haujaombea chochote cha kwako, haujaanza siku na Mungu, alafu pale katikati ya siku saa 6, saa 7 na kuendelea, linapotokea tatizo unamlalamikia Mungu. Mungu, kwa nini? Kwa nini hichi hukukiona? Hiyo safari uliyoanza hukuanza na Mungu. Ungekuwa umeanza na Mungu, angekuwa ameenda pamoja na wewe. Na kama angekuwa ameenda pamoja na wewe, hayo mabaya yaliyotokea ukiwa safarini, hayo mabaya yaliyotokea ukiwa njiani, angekuwa ameyazuia, au kama yangekuja, angekupa namna ya kutoka kwenye hayo mabaya. Kwa hiyo tunamlaumu Mungu, hivi Mungu hakuona, hivi Mungu hakuweza kuzuia? Maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Lakini bii yake hapa anasema itakaseni mikono yenu, itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Njia nyingine nzuri ya kumkaribisha Mungu sio kusema tu Mungu karibu, Mungu ninakuhitaji kwenye maisha yangu, Mungu tembea na mimi leo, Mungu nenda na watoto wangu shuleni. Lazima ujifunze kujitakasa. Kila unapopata nafasi ya kufanya hivyo, fanya hivyo. Utasema mtumishi, sasa nimefanya dhambi jana, nimemkosea Mungu, kila siku ninapomkosea nitatubu. Yes, sabuni ipo ili uoge kila unapochafuka. Sabuni ipo kwa ajili ya kuondoa uchafu. Na Mungu anajua kabisa ya kwamba sisi wanadamu ni wakosefu. Kuna wakati tunakosea kwa kuwaza, kuna wakati tunakosea kwa kunena, kuna wakati tunakosea kwa kutenda. Ndiyo maana akaileta damu yake. Na damu ya Yesu ipo, inanena mema usiku na mchana. Kwa hiyo hiyo damu inanena mema kwa ajili yako, inanena mema kwenye maisha yako. Unapohitaji damu inakuja na kukusafisha na kukosha. Kwa hiyo maandiko yanasema itakaseni mikono yenu. Mikono yetu, matendo, tunafanya matendo mengi ambayo sio mazuri, hayampendezi Mungu. Na hayo matendo yanaweza kumfukuza Mungu na kumuondoa. Lakini unapojifunza kujitakasa, Mungu ninatakasa mikono yangu, ninatakasa matendo yangu, vyote ambavyo nimevifanya vibaya, ambavyo vimenitenga na wewe, ninaomba unisafishe. Kuna dhambi ambazo tunazifanya kwa kutenda, kuna dhambi ambazo tunazifanya kwa maneno yetu, kuna dhambi ambazo tunazifanya kwa kuwaza kwetu. Kwa hiyo jifunze kumwambia Mungu nisamee. We mwambie tu, hata kama jana ulisema tena na leo tena sema. Hebu ashumu wewe ni mtoto, umemkosea mzazi wako. Kwa sababu jana ulikosea ukaomba msamaha, leo hautaomba msamaha kwa sababu jana uliomba msamaha. Hapana, haiko hivyo. Ulikosea jana ukaomba msamaha, umekosea tena leo, omba msamaha. Na hiyo ndio njia ya kumkaribia Mungu. Hiyo ndio njia ya kumkaribia Mungu. Mwambie Mungu, nimekukosea, nisamee dhambi zangu, nisamee makosa yangu. Na kufanya hivyo unamvuta Mungu karibu na wewe. Mungu anakuja karibu na wewe. Lakini ukiwa ni yule mtu wa kujikaza, unaugugumia, unaumia na dhambi zako, alafu unasema potelea popote, iko siku tu, iko. Hapana, nenda kwa Mungu hivyo hivyo ulivyo, kwamba Mungu, kweli hii tabia sipendi, kweli hili tatizo silipendi, hii dhambi sipendi, lakini naomba unitakase. Pamoja na kwamba umekuwa umetenda dhambi, lakini unakuwa uko karibu na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu unapomwambia nisamee, anakusamee kweli na anafuta maovu yako kabisa na hakumbuki tena. Pamoja na kwamba alama inaweza kubakia kwa wanadamu, wakakumbuka huyu ndio yule alifanya jambo fulani, huyu ndio yule alitutendea hivi, huyu ndio yule alikosea kosa fulani. Lakini kwa Mungu haipo hivyo. Ukishamwambia Mungu nisamee, amekusamee. Hebu fikiria Sauli, aliyekuwa anawaua watu wa kanisa. Baada ya toba ya kweli, Mungu alimsamehe kabisa na akasahau. Na ndo Paulo ndio huyo aliyeandika nyaraka za kutosha kwenye kitabu cha Agano Jipya. Karibia lote ameandika Paulo. Kama ameandika nyaraka 13 au 14. Sio mwenzetu. Nani mwingine aliyeandika nyaraka nyingi namna hiyo? Lakini huyo mtu alikuwa na historia mbaya ya uuaji. Kwa hiyo Mungu akusamee kabisa maovu yako yote, akusamee makosa yako yote, ili uwe karibu na yeye. Kwa hiyo siku ya leo ukawe karibu na Mungu, na nina dakika chache za kukuombea hapa asubuhi ya leo. Mungu awe karibu na wewe na ukamuone Mungu katika kila unalolifanya katika jina la Yesu. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi. Basi ni muda mwingine mzuri kabisa wa kumuomba Mungu kutokana na Yakobo 4 mstari wa 8, na tuombe. Bwana Yesu, maandiko yanasema katika Yakobo 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu, nasi tunasogea kwa neno lako hili ambalo umeliruhusu likaja kwetu asubuhi ya leo. Tunaomba rehema kwenye kiti chako. Tunakuja kwako jinsi tulivyo. Mikono yetu ni michafu, ni kweli kabisa. Mawazo yetu ni mabaya, ni kweli kabisa. E Bwana, mioyo yetu imewaza vibaya. Tunakuja kwenye kiti chako cha rehema, tunaomba utusamee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Maana tunapojitakasa hivi tunapata nafasi ya kukusogelea wewe na wewe unatusogelea sisi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunakuja kwako jinsi tulivyo, tunakuja kwako na mapungufu tulionayo, tunakuja kwako e Bwana jinsi tulivyo, maana wewe ni baba Yetu. Sisi ni watoto wako, tunaomba ututakase kabisa, tuoshe kwa hisopo nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya tafakari ambayo umetupa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya tafakari ambayo umetupa asubuhi ya leo, e Bwana, nasi tuko tayari kukukaribia wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Usihesabu uovu wetu, usihesabu makosa yetu, usihesabu jinsi ambavyo tumeenenda kinyume na wewe, usihesabu jinsi ambavyo e Bwana hatukufuata maagizo yako. Utusaidie tena e Bwana, wakati mwingine tuwe vizuri zaidi, tukupendeze wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunaomba utukaribie katika kazi zetu, tunaomba utukaribie katika biashara zetu, ukaribie katika makampuni yetu, ukaribie katika yale maeneo ambayo tumeajiriwa kazini, katika jina la Yesu Kristo. Tusipokukaribisha wewe hautakaribia, nasi tunatamani ukaribie e Bwana. Tumekutakasia wewe, wewe uliyesema rehema zako ni mpya kila itwapo asubuhi. Asante kwa sababu rehema zako ni mpya na utukufu wako ni mwingi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Namkabidhi kila mmoja aliyefuatilia sala hii mikononi mwako. Asante kwa sababu utamlinda siku ya leo. Asante maana utakuwa karibu na yeye, utamfundisha yampasayo kufanya. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata nafasi ya kuhudhuria na kufuatilia kipindi hichi cha maombi ya alfajiri. Nikukaribishe tena siku ya kesho. Njoo tuanze siku na Bwana, njoo tulie na Mungu, njoo tuombe na Mungu, na Mungu anasikia. Haimaanishi maombi kuwa mengi sana ndio Mungu anasikia. Hapana, ule muda mchache unaopata wa kujisogeza mbele za Mungu, huo muda Mungu anauhitaji sana. Na dhimu tulionayo ni sisi kumkaribia Mungu. Mkaribieni Mungu, mkaribieni Mungu. Hata kama hujui kuomba unakuja, maana Roho Mtakatifu anatusaidia kuugua kwetu kusivyoweza kutamkika. Basi Yesu akubariki, nikutakie siku njema sana iliyobarikiwa na Mungu. Amen.